Chapter 7 of Exodus, verse 8.
Yes. Yeah.
The Bible says, actually, the heading is Aaron's staff becomes a snake.
Yeah.
Hallelujah. So verse 8 says, the Lord said to Moses and Aaron, verse 9, when Pharaoh says to you, perform a miracle, then say to Aaron, take your staff and throw it down before Pharaoh, and it will become a snake.
Bwana. Yes. Yes. Yes.
Verse 10, so Moses and Aaron went to Pharaoh and did just as the Lord commanded. Aaron threw his staff down in front of Pharaoh and his officials and became a snake.
Yes.
Pharaoh then summoned the wise men and sorcerers and the Egyptian magicians also did the same things by their secret arts.
Huh? Yes. Huh? Here.
Verse 12, each one threw down his staff and it became a snake.
Yes.
But Aaron's staff swallowed up their staffs.
Here.
Verse 13, yet Pharaoh's heart became hard and he will not listen to them, just as the Lord had said.
Pigia Bwana Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Nisomee Kiswahili mtu wa Mungu. Najua si wote tumeenda ya saa 8. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kushukuru kwa sababu ya neno lako mchana wa leo lako kwa hii madhabahu. Sifa na utukufu Jehova zikapate kukurudia. Ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ninataka nipatiane hadithi kidogo kuhusu historia hii ili ndo niingie katika mahubiri yangu. Katika hii madhabahu ambayo inaweza kukubeba ikakutoa katika hiyo hali kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Neno la Bwana linaniambia ya kwamba Mungu akamuita Musa, akampatia Musa instructions za kwenda katika nchi ya Misri, kuenda kutoa watu wake katika nchi ya Misri. Ninaona pale Musa anang'ang'ana na Mungu kwa maneno fulani. Say amen. Musa anang'ang'ana na Mungu kwa mambo fulani, lakini mwisho wa mambo haya yote Musa alikubali kwenda katika ule utume ambaye Bwana alimtuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana Musa akiwa njiani kuingia Misri, kuna vitu Bwana aliangalia. Leo hii mimi ninataka kutoa wana wa Israeli kwa sababu wameteseka. Lakini katika ile maeneo hao watu wameishi haya miaka, kuna madhabahu ambayo iko katika mji ule, na watu hao wameshiriki ile miungu, na sitaki hao watu washiriki hiyo miungu. Nitafanya nini kama Mungu iwapo watafika watatoka kwenda kuniabudu? Maana ni mimi Mungu nilitoa sheria, mimi ni tusiabudu miungu mingine ila waniabudu mimi peke yangu. Kuna hesabu moja Bwana alisema na akapiga na akasema, kitu cha kwanza ninataka kuanzisha kitu inaitwa project. Sema project. Ikafanya wakakosa kuniamini. Kwa hiyo Bwana akaanzisha project ya kuzima miungu ya Wamisri katika maisha ya Wamisri, katika maisha ya Waisraeli. Mungu waenda wakamwabudu Mungu, wakaenda wakamtolea Bwana sadaka, wakaenda wakamwabudu Mungu aliye hai. Farao akakataa na akakataa, na Farao akawaambia, ikiwa Mungu mwenyewe ndiye aliwatuma, hebu twende katika uwanja wa miujiza. Say amen. Farao aliitisha miujiza. Hakujua kwamba naye Musa pale jangwani kwa akichunga katika kundi la Yethro alikuwa in training. Bwana asifiwe. Na uko nayo hiyo kipawa uko nacho, hiyo unaweza kukitumia kutoka katika vifungo ambavyo umefungwa. Hiyo maombi kidogo mtu wa Mungu uko nayo, hiyo imani kidogo uko nayo, kanisa la Bwana inaweza kufanya mambo mengi na mazuri ya ajabu katika jina la Yesu. Oh, Musa akachukua, Haruni akachukua fimbo akaibwaga chini. Alipobwaga fimbo chini, Biblia inasema pastor, Farao hajaelewa siri ya Mungu iliyo katika ile fimbo. Farao hajaelewa ni mtego gani Mungu amemtega nayo. Mungu alifanya hivyo ili Farao afunguke, aite wachawi wake na waganga wake wote katika ikulu. Oh, nyoka, fimbo ya Musa ilipogeuka nyoka, Farao akaanza kuitana, akaanza kuita waganga na wachawi. Biblia Apostle imesema Farao akaita the wise men. The wise men. Ya Kiswahili imesema Farao akaita wenye akili na wachawi. Kanisa la Bwana, sijui kama unanipata vizuri. Hey, aliyekuwa anakuja, hey, akibwaga fimbo yake, wakabwaga mafimbo zikageuka nyoka. Nyoka ya Musa ninayoona Pastor Albert ikatoka hapa, ikaenda ikajificha pale kwa kona, ikatulia.
Amen.
Si kama mtu wa Bwana ananielewa, kwa sababu nyoka ya Musa haikukuwa na kiherehere kama nyoka za Farao.
Nyoka za Farao zilipotupwa zikawa na vitisho na cheche za maneno zikimwambia Musa, leo tutakuonyesha ya kwamba sisi ndio waganga wa mji huu, ya kwamba sisi ndio wenye mji huu. Vile waganga wa kono wanajipiganga kifua ya kwamba hao ndio kusema, lakini tunawatangazia katika ibada hii ya kwamba kuna Jehova ambaye anaweza mambo yote, kuna Jehova ambaye anapindua mambo, kuna Jehova ambaye anapindua maisha, kuna Jehova ambaye anapindua hali. Tupa chini, zikageuka nyoka. Haleluya! Kumbe naye remote ikatoka juu mbinguni. Bwana akarimoti nyoka ya Musa, ikatoka pale kwa kona, ikakuja polepole, ikameza kanyoka ka kwanza kamganga.
Amen. Yes.
Say amen. Wakistajabu, ikameza kengine kapili, wakishukashuka ingine ikamezwa, wakishangaa ingine ikamezwa. Nyoka ya Musa ikameza nyoka za waganga wa Farao wote. Sema amen. Na maandiko inasema zilipomezwa zote, Bwana akamwambia Musa, shika mkia wa hiyo fimbo ukairudishe ikawe fimbo. Tafsiri ya kushika kitu kinaitwa nyoka kisaikolojia, huwezi shika nyoka mkia.
Amen.
Ujue imani ulio nayo. Say amen. Musa akashika mkia wa nyoka ikageuka kuwa fimbo. Mpaka leo kanisa la Bwana hakuna maandiko inayosema ya kwamba ile nyoka, ile fimbo, ile nyoka ilipomeza nyoka za Farao, kuna mahali ilienda ikatapika zile nyoka. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Hakuna mahali nyoka zilizomezwa za Farao za wachawi, maandiko inasema hakuna mahali imeandikwa kwamba hizo nyoka zilitapikwa. Ziko mpaka leo katika fimbo ya Musa.
Amen. Amen.
Wokovu na neema ulio nayo wewe ulioipata, hakuna magonjwa na hakuna laana, kanisa la Bwana. Maana nyoka zote na shida zote zilimezwa na Bwana akachukua mamlaka akakupatia wewe unaye authority juu ya kila falme za giza. Nimekuja kutangaza mfalme kutoka leo ya kwamba yoyote ambaye amekuwa kizuizi kwa kazi yako, kila mishale ya nyoka na uganga yote iliachiliwa kwa kazi yako, iliachiliwa kwa ndoa yako, iliachiliwa kwa huduma yako, iliachiliwa kwa watoto wako. Ninataka nitangaze ya kwamba usiwe na wasiwasi, mtoto wa Jehova, maana nyoka zote zilimezwa, hazipo tena. Simama kwa miguu zako, piga hatua ya imani, simama kwa miguu zako, umwambie Jehova, kwa sababu ushindi unao. Hawataki uongezwe mshahara, hawataki ndoa yako iende mbele, hawataki uoleke, hawataki uoe. Wengine wako kinyume na madhabahu haya. Pasta, ninakuja kutangaza ya kwamba chochote kilichokuwa hai katika ulimwengu wa giza kilimezwa, kilimezwa. Patie mtu high five, mwambie kilimezwa. Halo. Kanisa la Bwana, maandiko inasema ya kwamba fimbo ya Musa ilimeza vitu vyote. Ninakwambia ya kwamba sikilizeni maneno ambayo Musa wenu anawaambia, aliye na fimbo ya maisha yako ni huyu ako nayo, huyu ndiye ako na fimbo, fimbo ya Pastor kwa maisha yako itasema kama nyoka, lakini tusiwe nyoka. Si kama mtu hiyo imekuingia kwa akili, maana nyoka ni mnyama mwerevu sana, na maandiko inasema kuwa mwerevu kama huyo nyoka, lakini usiwe nyoka, maana tabia ya nyoka, shida tuko nayo leo hii ni nyoka lileta. Sema amen. Ninatangaza kwa hii kanisa kuwa mwerevu kama nyoka, lakini usiwe nyoka ya kuharibu huduma hii. Usiwe nyoka ya kuharibu kanisa la Bwana. Usiwe nyoka ya kuharibu wengine. Usiwe nyoka ya kusema mchungaji vibaya. Usiwe nyoka ya kusengenya mchungaji wako. Usiwe nyoka ya kusema kwa madhabahu vibaya. Maana hii madhabahu inakulinda. Maana hii madhabahu inakutetea. Maana hii Madhabahu inakuongoza wakati shida inaingia, hii madhabahu inaongea. Zekaria akaona maono, akaona kijana mmoja ameshika kamba mkononi mwake anaenda Yerusalemu. Kisha Roho wa Bwana akamwambia Hezekia, hebu uliza huyu mtu anaenda wapi? Kijana akasema ninaenda Yerusalemu ili kuweza kuupima. Bwana akamwambia, hebu mwambie huyo kijana ya kwamba Yerusalemu haitapimwa. Haitapimwa. Hata kama ilionekana ina mapungufu, hata kama ilionekana ina madhaifu, hata kama ilionekana haina nguvu, lakini Bwana alikataa Israeli haitapimwa. Maana siku zinakuja Israeli itakaliwa na watu, wanyama watajaza Israeli, ukuta vitajengwa kwa Israeli. Nimekuja kutangaza ya kwamba yoyote aliyemesha maisha yako, wewe, hiyo roho iliyomesha maisha yako, hiyo roho iliyomesha ndoa yako, hiyo roho iliyomesha huduma hii, hiyo roho iliyomesha mapato yako, tunaikata kwa jina la Yesu, tunaikata kwa jina la Yesu. Ni lazima imezwe, ni lazima imezwe, ni lazima imezwe katika jina la Yesu. Huyu fimbo ambaye huyu yuko nayo bado inaweza kutenda kazi katika maisha yako. Sikia hii, Yakobo akamlaani Rubeni kwa sababu ya makosa Rubeni alifanya, lakini Musa anakuja ku unlock that curse. Kunawezekana hata kama ulilaaniwa kwenu, ukaambiwa hautafaulu Nairobi, hautaoleka, hautaoa, you have Moses here, anaweza ku unlock that curse. Ninajua mahali huduma hii imetoka, ninajua mahali kanisa hii imetoka. I know what I am preaching, mtu wa Mungu. Chochote kimekuwekea limit ya maisha, wewe ndio hujafungua moyo wako vizuri, ukakuja kwa mtumishi wa Mungu ukamweleza, akasema maneno. Walisukuma uchawi kutoka nyumbani. Toka hapo kwa ibada ukijua uchawi wote ulimezwa na nyoka ya Musa. Na kufikia leo hiyo nyoka haijaitapika hizo nyoka. Sema amen. Aliniuliza, watakuona tu kwa juu sasa, wataanza kukuona ukipiga hatua. Waliotarajia kanisa hii kushindwa wataona ghorofa ikiinuliwa tu. Waliotarajia hii kanisa kuisha wataona ikiendelea kupanuka.
Daddy, the day that you told me a little story, I was expecting.
Maisha yako, hiyo imani endelea kusimama hivyo, endelea kusimama hivyo, endelea kumshikilia Pastor Albert. It doesn't matter the situation. Lema Zakaya na la church, simama na huyu mtumishi wa Mungu, yeye ndiye amebeba ufunguo wa baraka zako.
Haleluya. Fimbo ya Musa ni Yesu. Yesu Kristo ndio fimbo. Haleluya. Unaposoma kitabu cha Hesabu, wakati wana Israeli walimnung'unikia Musa, Mungu akaachilia nyoka tena. Ni nyoka gani ambaye imekuwa kwa maisha yako akikusumbua? In your life. Sometimes we come church, we pretend that we are safe, we are okay, but we are not okay. Hata pastor akiitana hapa hukuji, lakini hauko sawa. Na unajua tu ya kwamba hauko sawa. Unajua tu kuna mambo ambayo bado yamekuwa ni vizuizi kwako. Unajua tu kuna kitu umefanya na si kizuri, hutaki kutubu. Kanisa hili linaenda mbali sana. Hii kanisa mnaenda mbali. Bwana asifiwe. Hii kanisa mnaenda mbali sana. Na hakuna kitu ambacho kitatingisha hii huduma. Maana hii huduma Pastor Albert hakujiita, aliitwa. Say amen. Hao watu wa Mungu ninawaheshimu. Say amen. Si nimesikia pastor akitaja kitu hapa kanisa ya Ruaka.
Kila baraka yako iliyofungwa, kila milango zote ambazo ziliweza kuwekwa na kuzuiliwa, Biblia imesema nyoka zote za uchawi zilimezwa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu zako katika jina la Yesu Kristo. Simama tu kwa miguu zako katika jina la Yesu Kristo.